Wale si nimekunywa pombe.
Amekwambia nani?
Twende bwana wewe.
Nani amekwambia nani nimekunywa?
Ah.
Nani? Nani? Unanitosha.
Mama.
Kweli lazima.
Mama.
Lazima.
Niambie baba.
Nani?
Ngoja subiri, tulia, basi tulia, basi tulia, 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 tulia.
Niache. Niache. Ala. Niache. Wewe, oh.
Mama. Mama, nisikilize vizuri.
Niache. Nakunywa mimi nakunywa wewe.
Nakusikiliza.
Nisikilize vizuri kwa heshima na taazima na kuheshimu mama.
Niache.
Ilikuwaje ukampa mwanangu pombe kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Niache. Niache.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje ukampa mwanangu pombe kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Niache.
Ah, kwa hiyo mwanangu kwambia mimi ndo nimempa pombe.
Ina maana huyu namtaka kumuona huyu kichwa boksi. Mtoto nimemlea kaleleka. Akiniambia kitu ananiambia kitu kimenyoka hivi. Kwa nini umempa pombe mwanangu?
Ah. Simama nishuke. Yaani mtoto wako umemlea kaleleka. Kabla hujauliza swala la pombe, na wewe umlea mtoto wako kaleleka mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, muulize kwanza mavazi aliyovaa. Na wewe si ndo ustazi, na wewe si ndo shehe wa mtaa hapa. Ndo ulivyomfundisha mtoto wako, ndo umemlea kaleleka mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, watu wote wanamnyeshea mkono. Kwa mwezi mmoja tu, wewe mtoto wako cheki vazi alilovaa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na wewe baba yake ndio umemshika mkono hapa.
Anasema sema mimi sema
Unauliza pombe? Kwanza kabla huja kuniuliza mimi swala la pombe, kamuulize mwanao ili vazi alilovaa. Ndo kamlee malezi ya nyoka kwamba huu mwezi mmoja tu siku 30 kufunga. Una katika mwaka. Ndio malezi ulomlea.
We hili vazi wewe linakuhusu na nini?
Ah, na mimi pombe wewe inakuhusu nini?
Sasa ilikuwaje ukamuuzia pombe? Wewe si ulikuwa mwambia pombe hakuna?
Na wewe mimi wewe unajuaje kama mimi nimemuuzia pombe?
sasa
Umemuuzia wewe pombe, kaja akaniambia kule pombe umemuuzia wewe, na hapa ili duka litafungwa,
Unajua hapa umeona kuna pombe?
sasa sasa
nakwambia.
Haliwezi kufungwa.
Nakwambia litafungwa. Labda mimi ndio sijazaliwa kijiji hiki.
Haliwezi kufungwa.
Unakuja unauzia watu pombe kipindi cha Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu.
Uzaliwe kijiji hiki. Amevaa hivyo mimi nishinde kumuuzia pombe.
Amevaa hivi vipi?
nani?
Nishinde kumuuzia pombe.
Amevaa hivi vipi?
Nani?
Sasa nikuangalie wewe mwenyewe mzazi wake hapo ulipo wewe mwenyewe unaonyesha hujafunga kabisa.
Mtoto unamjua kalelewa vipi huyo?
Ndio maana mtoto kanywa pombe.
Sijafunga mama, nakuheshimu.
Na mimi nakuheshimu, tuheshimiane.
Mama nakuheshimu. Nakwambia hili duka litafungwa.
Haliwezi kufungwa.
Nakwambia litafungwa. Nakwenda kwa mjumbe, nakwenda kwa mjumbe, nakwenda kwa mwenyekiti.
Miaka 100. Mjumbe ni nani?
Mimi labda ndio sijazaliwa kitongoji hichi, na labda ndio sijazaliwa kijiji hichi.
Nasema kitongoji gani?
Wewe kumnyesha mwanangu pombe unataka kununulia mwanangu kipindi cha Ramadhani hichi wewe.
Kalale wewe. Peleka mzigo wako nyumbani baba, peleka mzigo wako nyumbani. Mimi pombe nishauza na amekunywa.
Alafu wewe.
Unasemaje?
Twende. Mimi nakwambia duka litafungwa.
Unasemaje?
Twende mwanangu.
Hivi mtoto wa ustazi kabisa namna hiyo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani jamani, hata aibu uone eti mimi nimuuze pombe.
Twende mwanangu.
Wewe wote hivyo kutapakengeza, mimi nauza pombe hapa.
Twende mwanangu apekee, twende mwanangu apekee. Wewe utakuja kununulia mwanangu wewe.
Peleke wewe mwanao nyumbani.